Hivyo ndoto ya Maulid Ramadhani imeng'aa na itazidi kung'aa kutoka hapo. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Kenya imeorodheshwa taifa bora sehemu ya Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini kwa bara katika kuimarisha usalama wa angani kufuatia utafiti wa shirika moja la kimataifa linaloangazia masuala ya usafiri wa anga. Kenya ilipata alama asilimia 91.77 dhidi ya alama iliyohitaji ya asilimia 71.89 iliyowekwa. Ripoti inafuatia uchunguzi uliofanywa katika anga ya Kenya na shirika hilo. Kulingana na maafisa wakuu wasimamizi katika mashirika ya usafiri wa ndege nchini, waliahidi tokea awali kuipa kipaumbele usalama wa safari za angani ili kuhakikisha hakuna visa vya ajali vinavyoripotiwa. Hali hiyo inatarajiwa kuongezeka imani ya usafiri wa anga kwa kampuni za usafiri wa ndege kimataifa.
We have the mandate to implement international aviation standards. And it is the onus of the Civil Aviation Organization, that's ICAO, to ensure the other partner states of the world, member states of the world, that there is enough security in the places where they fly. And therefore, we have what you call the Universal Security Audit Program, where countries are audited to see that how much they have implemented the standards.
It means that our passengers, our airport users can patronize our facilities with the full confidence that their security is guaranteed, which in turn then should enable more people to fly through our facilities. We want to encourage tourists from the rest of the world to visit Kenya and take advantage of the attractions that we have, because we have very secure facilities.
For airlines, we see this as a great opportunity, first of all, to attract investors. And with investment opportunities, we can see airlines improving their fleets, not only in numbers, but also in newer fleet acquisitions. We also see this as a great benefit in terms of opening up Kenya, in terms of also